Uzinduzi rasmi tafadhali siku ya leo umefanyika
Kama ukitaka mali
Mali Shambani.
Ni katika eneo la Mtanana lililopo wilaya ya Kongwa, kilomita chache kutoka mji mdogo wa Kibaigwa mkoani Dodoma, ambapo waziri wa Kilimo Hussein Bashe anazindua kampeni ya mali shambani hapa katika kituo cha umahiri wa mazao. Kampeni hii itasaidia wakulima kuwa na uwezo wa kuwasiliana moja kwa moja na maafisa ugani wa serikali waliothibitishwa kupitia simu zao za mkononi katika kutatua kero na changamoto mbalimbali za kilimo, lengo hasa likiwa kuwaondoa wababaishaji ama makanjanja katika sekta ya kilimo ili kuboresha sekta hiyo hapa nchini.
Tunataka tuwe na direct communication na wakulima moja kwa moja sisi Wizara ya Kilimo. Kwa hiyo tunatumia njia mbalimbali, fomo kwa sababu tunafanya kazi na halmashauri, tunafanya nini, lakini majadiliano na wakulima moja kwa moja pamoja na wataalamu wa Wizara ya Kilimo kule vijijini ndiyo programu hii inaenda kukifanya, na itakuwa ni programu ya mwaka mzima kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Lakini la pili, tunazindua mfumo wa kidigitali wa ugani. Huu mfumo ni mfumo ambao wakulima wote watakuwa nao kwenye simu zao. Na mkumbuke tumeanza, Mheshimiwa Mbunge na wengine wote, tulianza usajili wa wakulima kama miaka miwili mitatu iliyopita. Sasa hivi tumefika jumla ya wakulima karibu milioni 4 na kidogo. Lengo letu ni kusajili wakulima milioni 7. Pamoja na usajili, pamoja na mwaka huu tumezindua programu ya kuanza kuwapa wakulima hati za mashamba yao tuliowasajili, ikiwa ni sehemu ya formalization. Sasa tunawasajili katika mfumo maafisa ugani wa serikali na vijana waliosoma shughuli za ugani ambao hawajaajiriwa. Tutawaingiza kwenye mfumo ambao mkulima atakuwa nao kwenye simu yake, na hii itakuwa ni huduma ya bure kwa mkulima kumtambua afisa ugani. Huyu afisa ugani atakuwa ni yule aliyekuwa extension officer ambaye ni certified, aliyethibitishwa. Kwa nini? Tunataka kuwaondoa makanjanja kwenye sekta ya kilimo. Hii program, umemaliza diploma yako, certificate, degree yako, tunashirikiana na Sokoine University na vyuo vyetu vikuu, tunatengeneza program ya certification ya my extension officer ambao wataingizwa katika mfumo. Mkulima akiingia kwenye huu mfumo ataona kwenye kijiji chake na eneo lililo karibu na yeye kuna maafisa ugani wangapi, wa serikali wangapi na binafsi wangapi, hawa wa serikali wako umbali gani. Anampigia simu na kumuita nyumba pale alipo, bana, njoo uweze kunipa huduma yangu. Na sisi kila afisa ugani atakayekuwa anamhudumia huyu mkulima atakuwa anajaza fomu maalum. Hii fomu maalum itakuwa inampa score marks. Mwisho wa mwaka tunawaevaluate hawa maafisa ugani kujua wale wa serikali waliofanya kazi ni kina nani na wamefikia wapi na wanatoa huduma gani. Na vile vile itatengeneza utaratibu wa accountability kwamba umeenda kunitembelea mimi afisa mkulima, umenipa huduma, kama ulinipa huduma mbovu ambayo ikaniletea matokeo mabovu, tutakujua uliyemhudumia huyu mkulima ni nani.
Je, wananchi wanaizungumziaje kampeni hii?
Kwa majina naitwa Anna Wilfred Mgema, nimetoka katika kijiji cha Chigwingwili, kata ya Mtanana. Hii programu iliyofunguliwa kwa siku hii ya leo, kwanza ni moja imekuwa kama msaada kwetu sisi wakulima, maana tumerahisishiwa jinsi ya kukutana na masoko kwa urahisi. Natumia simu kukutana na nini na soko. Hii pia imekuja kama msaada kwetu, tofauti na kipindi cha nyuma jinsi ilivyokuwa, maana kulipata soko ikawa ni kitu kigumu sana.
Manufaa yake yatakuwa mazuri kwa sababu nitakuwa nampata afisa ugani maeneo popote alipo, na vile vile atakuwa ananishauri kupitana nini teknolojia hiyo ambayo wameizindua siku ya leo. Asante sana. Mimi hapa ni mkulima wa nalima alizeti, nalima mahindi na eneo kama eka 50 ambazo nalima mahindi ndani ya kijiji cha hapa Mtanana.
Kwa hii programu ya leo Mali Shambani, kwanza ninashukuru sana kwa semina, nimepata semina kubwa, nimeridhika.
Lakini pia itanisaidia sana kupata mazao shambani ambayo yatakwenda vizuri kupitia semina na dawa na wale wawakilishi wangu ambao ni viongozi. Tasaidika sana, nimefaidika sana. Tatumia fursa hii ili kupata kipato kikubwa siku za usoni. Kwanza tunashukuru sana. Kwa hiyo nawashauri vijana wenzangu tuende vizuri na semina ambayo tumefika katika eneo hili la kata Mtanana katika chuo hiki, tufuatilie mafunzo na semina ambayo tumepata kwa maafisa wetu na kwa wakufunzi wetu, tuizingatie, tuwe na maendeleo mazuri mbele siku za usoni. Mimi nalima sana sana karanga.
Kutoka Dodoma, mimi ni Fadhili Akida na hii ni Daily News Digital.